Ebana, Tunda Cappuccino mzazi mwenzake na Whozu mwite Mama Lola, anachokifanya sasa hivi nafikiri hata braza kaka wa kuitwaga Whozu kama alikuwa na mpango wa kurudisha majeshi, kwa hii hapa tunaweza tukasema sasa official kabisa ni hapana. Anaitwa Meja Kunta, braza kaka ameamua kujiingiza pia kwenye listi ya moja kati ya wanaume ambao wamewahi kutoka makudeti na Tunda Cappuccino. Hili hapa ni penzi jipya. By the way, tusikilizane kwa umakini. Nitafurahi pia kama utaniandikia ujumbe wako hapo down kupitia TV yako hii hapa ya Hot Chamber, na mimi pia nitamfanyia kazi. Shout out zangu kibao zikufikia wewe ambao unaitizama Chamarawana saa hii hapa kutokea press yoyote, na unaenjoy pia kile ambacho sisi tunakusogezea sasa hivi hapa. Taarifa ambayo tuko nayo mezani ni penzi jipya la mzazi mwenzake na Whozu, anaitwa Tunda Cappuccino, mama mahoteli. Sasa hivi bwana Tunda, si tulijua hizi mambo maybe ameziacha, lakini watu wengi wamekuja kugundua kwamba swala la kupata ujauzito na kujifungua ni kama ndo lilimfanya akatuliza wengi hivi. Mimi najiuliza pia kama Whozu akiwa kama mzazi ambaye ameshirikiana pia na Tunda wao kuweza kupata mtoto, anajisikia vipi akimtizama ama akimwona mzazi mwenzake anaishi lifestyle kama ambalo analifanya Tunda Cappuccino, Tunda mahoteli duku chapia. Unajua bwana, miongoni mwa vitu ambavyo Whozu alikuwa anaambiwa mapema kabisa mwanzo, mimi nakumbuka kuna makomenti ya wanetu yalikuwa yanapita sana, na niliwahi kuizungumzia pia hii habari. Kuna watu mkasema hapana, kila binadamu huwa anabadilika, lakini Tunda ameonyesha pia kwamba wapolini ni wapolini tu, yani hivyo simba atabaki kuwa simba, kuku atabaki kuwa kuku. Huwezi kabisa kumbadilisha bwana. Unajua kuna hata hizi tabia mmezisikiaga. Kwa mfano kuna ndugu zetu wazungu wanapendaga kumbadilisha mbwa aishi na binadamu, lakini inafikiaga time mbwa akiamua kucharuka bwana, anachokifanya hutaamini. Even if ameishi na wewe miaka kenda huko, lakini ikifikia time ya kukunyosha na kunyosha kweli. Bana, Tunda na ndugu yangu Meja Kunta sasa hivi ndio kapo mpya town ambayo inasumbua kinoma noma. Ukipita huko Instagram leo ni video za wazazi wawili hawa. Duko mlazi hivi Meja naye mzazi? Hapana, Tunda Cappuccino. Mimi nakumbuka mara mwisho bwana Whozu alipost video clip akiwa na mwanamke fulani hivi kitandani, wakiwa wanakumbatiana kumbatiana na nini, na ile time Tunda Cappuccino bwana dada yetu yeye alikuwa na mwanaume mwingine tena. Yule jamaa anaona kama wameshapigana chini sasa hivi. Jana tumekuwa very surprised baada ya kumuona Meja Kunta na Tunda wakilishana vitu mdomo kwa mdomo, lakini pia wakipeana mauno, zinaitwa gambuno hizo hapo. I say mimi nimeenjoy, lakini ukivaa viatu vya Whozu haijalishi eti kama wameachana au vipi, lakini kumbuka kwamba mzazi mwenzako ni mzazi mwenzako, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho wanaume wengi ambao wameachana na wanawake zao ambao tayari wameshazaa nao huwa wanatamani kuona wale wanawake wanaishi kwenye misingi bora. Kwa maana hiyo basi, unajua hata mwanao atakuwa kwenye mazingira salama. Sisi tunachofuatilia mpaka sasa hivi tunatamani, I think tunatamani kufahamu ni kujua mtoto wa Whozu anaishi sehemu gani. Yuko na mama tunajua, lakini si mtoto kiukweli yule wa kwanza kuachwa nyumbani. Mama anakwenda kwenye viwanja vya starehe. Bana, tangu Tunda ameachana na Whozu ndo tukaanza kuona sasa zile mambo kwenye mahoteli tena amerudi. Unajua kuna time ilikuwa ngumu sana kumwona Tunda akipiga picha huko nyumbani ambapo anaishi. Ndio maana basi umeisikia kuna muda alikuwa anaitwa Tunda mahoteli. Yaani yeye picha zake zilikuwa kwenye mahoteli ya gharama tu huko. Muda ni pizza burger, pizza burger, oe Tunda. That's why watu walisema Whozu kama utamweza Cappuccino, sisi tumekaa pale utuite mbwa. Jama, mara ya mwisho Gigman alisema hii ndio kapo yake pendwa hapa Bongo, yani Whozu pamoja na Cappuccino Tunda. Lakini kwa walipofikia, kuna mwanangu hapa chini amesema sasa hivi huyu hapa hata kama ni Tunda sio epo tena, ili hapa ni pela kabisa. Unalijua pela eh? Wanangu ambao mmechoma choma ndicho huko mnaelewa tukizungumzia kama pela tunamaanisha nini. Sasa mwanangu anasema Tunda sasa hivi huyu hapa ni pela, sio Tunda tena, apple sijui vitu gani kama vile pale. Kwa hiyo miongoni mwa jina ambalo yeye alikuwa anapenda kuitwa, ukimuuliza wewe ni tunda lipi, anasema mimi ni apple. Wewe apple. Sasa hivi bwana apple limezaa, baada ya kuzaa Linachokifanya hatari na nusu hapa. Mimi sijui kama Meja Kunta kweli unampenda Tunda ama una mambo yako tu. Jamani, kiukweli wanawake wanaumiza. The way pia sifikiri kama hiyo ni kitu ambayo inabidi kukatisha tamaa sana mwanaume. Cha msingi ni kujifunza tu. Whozu bwana hapa nafikiri ni ngumu sana hii hapa. Nilikuwa nategemea pia kumuona Tunda ana change sana sasa hivi na sio kurudi tena kwenye haya mambo. Just imagine Tunda na Meja Kunta jamani. Meja kipindi yuko huko zake Kitoholi. Yaani hiyo ni mfano tu kama Makonde nzio yuko Kitoholi alafu sema ni sio kesi, mbona Hamo yupo na Kajala afu fresh tu, lakini Whozu bwana da. So kesi nimekujuza pia kwamba mahusiano mapya sasa hivi kibongobongo ni Whozu pamoja ani Tunda pamoja na Meja Kunta. Hawa ndio watu ambao wanasumbua sana mtandaoni. Mimi sijui, maybe Tunda ana stress bwana, so anamkomoa kinomanoma Whozu. Babake na Lola. Cha msingi wao wamlee mwanetu tu fresh. Si unajuaga tunaambiwa mtoto ni wa serikali, so wa kwako ni wa kwako akiwa kiunoni kwako, lakini akidrop hapa duniani huyo si wa kwako tena. Haya ni maneno kutokea kwenye mamlaka makatiba za kiserikali kabisa, inajulikana hivyo. So cheza na vitu vyote, lakini sio mtoto. Niite Samba, iite Hot Chamber. See you next time.